Hata hivyo, eneo la Kibo Ubungo, siku za hivi karibuni, siku za Jumapili, wiki mbili zilizopita, mwezi Juni mwaka huu wa 2025, kumejitokeza kundi la watu ambao wamekuwa wakitoka kwenye kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Afrika Mashariki maarufu kama KKAM. Kundi hilo limekuwa likitoka na mabango baada ya ibada, wakati wenzao baada ya ibada wakitawanyika kwa amani kuendelea na kazi zingine, wao huanza kupiga makelele na kutaka kuingia barabarani kwa nguvu kwa lengo la kufanya vurugu. Ieleweke wazi kuwa jeshi la polisi halikatazi wala kupinga watu kuabudu kwenye maeneo yao yaliyo rasmi kisheria. Lakini ikumbukwe, jeshi la polisi pia linao wajibu wa kusimamia haki za watu wengine kwenye maeneo mengine. Kwa sababu hiyo, jeshi la polisi linawatahadharisha watu hao, linatahadharisha kundi hilo na kutoa onyo kali kuwa halitaruhusu kundi hilo kuendelea na mipango ya vurugu na uvunjifu wa amani kama ambavyo wamekuwa wakijaribu kufanya siku za hivi karibuni. Jeshi linatahadharisha kuwa wakijaribu watajikuta kwenye msuguano mkali wa usimamizi wa sheria na jeshi hili. Tabia ya kundi lile la kumaliza ibada, wenzao wakatawanyika kwa amani, wao wakaanza kupiga makelele na kutaka kuingia barabarani kwa nguvu. Jeshi hili la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawatahadharisha na kuwapa onyo kali kwamba watajikuta kwenye msuguano mkali wa usimamizi wa sheria na jeshi hili kwa wiki mbili hizi. Sasa wakitokea sasa ni kina nani? Kwa sababu kuna kundi kubwa linatawanyika kwa amani, lakini kundi dogo baada ya ibada linatokea kwenye kanisa lile lile likipiga makelele na kutaka kuingia barabarani kwa nguvu. Jeshi la polisi linaweka msimamo kwamba halipingi watu kufanya ibada kwenye maeneo yaliyo rasmi kisheria, lakini pia jeshi la polisi linao wajibu wa kuhakikisha kwamba kama ilivyo haki ya kuabudu kwenye maeneo yaliyo rasmi kisheria, pia watu hao watambue kwamba maeneo mengine yana haki ya watu wengine kuyatumia kwa shughuli zingine za haki vile vile ambazo zipo kikatiba. Kwa hiyo kitendo cha kutaka kuingia barabarani kwa nguvu huku wakipiga makelele na kujenga hofu kwa watu, jeshi la polisi ambalo lina jukumu la kisheria la kusimamia sheria halitaruhusu. Badala yake, kama watajaribu na kukaidi, watajikuta kwenye msuguano mkali wa kisheria